Kwa kanisa na hata kwa namna ya pekee kabisa katika siku hii yetu ya leo tunapouombea ustawi wa utume wa Radio Maria, tunapozindua rasmi Kapu la Mama. Elizabeti baada ya kupokea salamu ya Maria anakuwa kwenye furaha ya ajabu. Inamfanya hata ashindwe kuelewa ni nini kinachoendelea. Anasema, imekuwaje mama wa Bwana wangu yuko hapa, yuko kwangu, imekuwaje? Sasa unajua ni jambo ambalo mambo ya Mungu kama ilivyo hayana matayarisho, hayana taarifa. Yuko pale nyumbani, ni nyumba ya kawaida kama familia za kwetu. Yuko na mume wake Zakaria. Mara moja anamuona binamu yake ameingia, lakini kuingia kwake sio kule kwa kawaida. Alipoingia tu, mabadiliko ya ajabu yametokea ndani ya nafsi ya Elizabeti. Anakuwa na furaha ya pekee, anajisikia kwamba sio yule Elizabeti wa kawaida. Anakuwa na maono. Maono katika maana kwamba sio kwamba anaona mambo yanayotembea huko ukutani, hapana. Anakuwa na muono mpya wa maisha, muono mpya wa nafsi yake. Anainuliwa, anakuwa na upeo mpya kabisa wa mambo. Horizon, Waingereza wanaita horizon. Yaani anaona si ile namna yake ya kuona tena vitu ile ambayo binamu yake alipokuwa anaingia alikuwa anaona hivyo. Sasa anakuwa ameingia kwenye hiyo hali, ana furaha ya ajabu, anajisikia kurukaruka. Imetokeaje mama wa Bwana wangu kuja kwangu? Kwanza nani amemwambia kwamba huyu ni mama wa Bwana? Naona tayari ameshaingia kwenye unabii. Ameshaanzia kueleza kwamba huyu si yule binamu wangu wa kawaida, ameshainuliwa huyu. Ameshainuliwa. Huyu ni mama wa Bwana wangu. Imekuwaje mama wa Bwana wangu? Ametoka kwenye binamu, unaona? Ameingia kwenye ngazi nyingine sana, muita mama. Tangu lini binamu akaita mama? Kwa hiyo Elizabeth tayari ameshainuliwa, akaona kuna mambo hapa ambayo si ya kawaida kabisa. Muono wake wa mambo sasa ni tofauti, upeo wake ni tofauti, ya namna yake ya kumuelewa yule aliyekuwa binamu yake imeshabadilika. Ni mama wa Bwana wake, ni mama wa mkombozi. Imetokeaje? Imetokeaje ninapata furaha kubwa hivi ndani yangu? Imetokeaje kuwa kuna mabadiliko makubwa ndani ya nafsi yangu? Elizabeth ameingia hapo kwenye hiyo hali mpya, na hapo mara moja anatoa unabii. Anatoa unabii, mambo ambayo hayakuwa yanafahamika. Umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Hii tunaisali sana kwenye Salamu Maria, hata hatujui ilianza wapi. Imeanza leo katika maamkio. Ni unabii. Ni unabii wa Elizabeti. Anatoa unabii, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Nani ameshamwambia kwamba kuna Yesu hapa? Tayari ni unabii huo. Umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Heri yako wewe Maria, kwa kuwa umesadiki, kwani yote yaliyonenwa na Bwana Mungu atayatimiza kwako. Kumbe ni kama Elizabeti anarudi katika lile tukio la malaika Gabrieli. Hata hakuwa na habari, Elizabeti hakuwepo wala hajapata habari kwamba Bikira Maria ameshashukiwa na malaika na ana mimba. Kwa hiyo anatoa unabii, anatangaza kwamba kuanzia sasa huyu binamu yake ni namna gani? Ni mama wa Bwana, amebarikiwa kuliko wanawake wote, na mzao wa tumbo lake amebarikiwa, na yote ambayo Mungu amenena juu yake yatatimilika. Ni kama anamwambia Maria, usiogope. Wewe si wa kawaida, wewe umeshainuliwa. Sasa pamoja na hiyo furaha aliyonayo, Tunaona swala zima la unabii mahali hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, tukiwa hapo tukimwona anavyofurahi ndani yake, tukiona anavyohangaika, tunajiuliza ni nini hasa? Ni sababu ya Yesu ambaye yuko ndani ya Bikira Maria. Yesu amembeba nani? Yesu amebeba mimba ya nani? Samani. Bikira Maria amebeba nani? Samani. Bikira Maria amebeba mimba ya Yesu. Bikira Maria amembeba Yesu ndani yake. Kwa hiyo furaha ambayo inamfanya Maria anafikia hapo ni kwa sababu ya Yesu aliyoko ndani ya huyu mama. Ni kazi ya Yesu hiyo. Kwa maneno mengine, Yesu amekutana na Elizabeth bila matarajio. Hiyo furaha yote, huo muono mpya wa maisha, huo upeo mpya, hiyo horizon mpya imetokana na Yesu ambaye yuko ndani ya Bikira Maria. Ndiye anasababisha yote. Tunaingia kwa Yohani. Yohani naye anaruka tumboni mwa mama yake kwa furaha. Yohani anahisi, ana experience furaha ya ajabu, nguvu ya ajabu ambayo inatokana tena na nani? Inatokana na Yesu ambaye yuko ndani ya mama Bikira Maria. Mama amemleta kule nyumbani, kule kwenye familia, na mambo yanabadilika tangu nje mpaka ndani. Yohani anafurahi, Yohani anarukaruka, naye mara moja anapenda kuanza kazi. Kwa kweli wataalamu wanatuambia pale Yohani, yani anafurahi hivi kwamba kule kurukaruka kwake maana yake ni nini? Yani anataka azaliwe wakati ule. Yani anamwambia mama, yani mbona unanichelewesha? Yani nizaliwe. Sasa jamani, katazaliwaje? Sijui kalikuwa na miezi 3, sijui 6. Kanarukaruka. Kanasema mimi niachie niende kazini. Hii furaha naionja, mimi nataka nikawashirikishe watu wengine. Ni furaha ya Bwana wake. Ni furaha ya Yesu. Yani kanataka kuzaliwa. Anasema anaomba nimuniachie niende kazini. Sasa utaendaje sasa bado? Bado muda haujafika. Bado miezi sijui 4, bado 5. Kanataka kuingia kazini. Muone Yesu alivyo na nguvu. Oneni nguvu ya Yesu. Yesu akishaingia huwezi kutulia kama amekuingia kweli. Huwezi kutulia, unakuwa na furaha ya ajabu, unakuwa na nguvu ya ajabu na hamu ya ajabu ya kutoka kwenda kumueleza kwa wengine. Huwezi kutulia kuwa yule yule. Kwa hiyo hata Bikira Maria kinachomuondoa kule nyumbani ni Yesu aliyeko ndani yake. Yesu ni pendo kamilifu. Na tunapokuwa na Yesu, kama ni kweli tuko vizuri, hatuwezi kutulia. Hatuwezi kutulia si kwa ubaya, yani kwa uzuri. Tuna neema kubwa kuliko ambayo ulimwengu unaweza kubeba. Mtakatifu Agustini amesema ulimwengu wote hauwezi kumbeba Yesu. Sasa anasema inakuwaje sisi tunapokea ile zawadi ambayo ulimwengu mzima hauwezi kubeba, lakini mimi nimeubeba katika Ekaristi. Mama Bikira Maria aliubeba. Kwa hiyo tuanzia na Bikira Maria hakuweza kustahimili na kungoja tu mpaka amzae Yesu pale. Furaha ya Yesu, nguvu ya Yesu aliyoko kazini, msukumo wa Yesu, huwezi kutulia. Na alipofika kwa Elizabeti, hayo hayo yanatokea. Anashangaa na hapo hapo ananena unabii. Yohani ndio hivyo. Yohani anaona amechelewesha, anataka kwenda kazini. Ndugu zangu, tuone nguvu ya Yesu. Tuone nguvu ya Yesu anapokuwa amepelekwa au ameingia mahali ambapo hakuweko. Mazingira hayawezi kubakia yale yale. Mazingira hayawezi. Kwa mfano, nyinyi mnafikiri hapa kanisani ni mahali pa kawaida tu. Hapa kutokana na uwepo wa Yesu ndani ya Ekaristi, Yesu huyu huyu ambaye tunamzungumza hapa, mambo ni tofauti kabisa. Mashetani yakiingia hapa ndio anaweza kuhisi, maana ataanza kuhangaika, limoja litaanguka, lingine litokee kule. Jamani, kuna nini? Sisi hatuna habari kwa sababu tumeshazoea. Hapa kuna Yesu, nguvu ya Yesu iko hapa. Kwa hiyo mahali ambapo kuna Yesu hakuwezi kubakia kama kulivyo. Mazingira hayawezi kubakia kama yalivyo, na nafsi haziwezi kubakia kama zilivyo.
Ni lazima kuweko na mabadiliko na mahangaiko, mahangaiko ya uzuri. Ningetaka kama ni mdhambi anataka abadilike haraka afanane na Yesu. Kama yuko vizuri kama Mama Bikira Maria, kama Mtakatifu Yohani, kama Elizabeth, anataka kwenda kazini, apeleke hii habari njema kwa wengine, maana hawezi kuibeba. Ina nguvu hivi kwamba ni lazima tuishare, ni lazima tuitoe kwa wengine. Sasa hilo ni vizuri tukafahamu ndugu zangu, nguvu ya Yesu ndio inayosumbua hapa, ndio iliyoingia kule nyumbani kwa Elizabeth na Zakaria. Inaleta mwamko mpya, uelewa mpya, mambo mapya, new horizon, new view. Mtazamo unakuwa ni mwingine. Tulikuwa tunaona hivi tu, sasa tunaona mambo mpaka kule. Elizabeth tayari ameshaona kwamba Yesu huyu atakayezaliwa amebarikiwa, na mzao wa tumbo lako amebarikiwa, na wewe hakuna mwanamke mwingine yeyote anayefanana duniani kama wewe. Na ndilo tunaloona sasa hivi, kama kuna mtu anayeshangiliwa huku duniani ni Mama Bikira Maria. Na wakati mwingine ameshatokea eti watu wakasema Yesu amekasirika, amesema sasa mbona mnamsifu Mama Bikira Maria huku duniani kuliko mimi? Hayo ni maneno ya kijinga. Eti Yesu amekasirika, amesema sasa yani nyinyi mnaona kwamba ni yani mimi yani siku hizi sina tena nguvu, ni mama yangu tu, yani kila mahali Ave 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 Maria Ave. Ukienda kwa Wachina ndio hivyo, tron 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 tron. Hii wanaimba kila mahali, chuni hiyo hiyo. Nenda Marekani, nenda kwa Wahindi, nenda China, nenda Ujapani, wanaimba. Sasa tunasema salam salam, utasikia mambo ya ajabu huko. Trun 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 trun, na wengine yani Bikira Maria anainuliwa. Sasa wakasema eti Yesu amelalamika. Si kweli. Yesu anafurahi mama yake anapopata sifa. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Watoto wanapoona mama anasifiwa, mama wanafurahi sana. Na mama akiona pia mtoto wake anasifiwa, kwa kweli hana wivu, anafurahi sana. Anasema tunda langu hili, tunda langu hili, mnipigie makofi mimi. Ndivyo ilivyo. Sasa akishaingia hapo, Yesu analeta na unabii na mambo mengi yanatokea, na ndivyo ilivyo. Ndugu zangu, leo tunapokuwa tuna sali misa hii takatifu kwa ajili ya kuombea utume wa Radio Maria uendelee kukua, uendelee kustawi, uendelee kuenea kila mahali Tanzania na dunia nzima, ni vizuri tukakumbuka mambo matatu makubwa sana na muhimu kuendana na utume huu. Ni vizuri utume wa radio ueleweke, utume wa Radio ya Maria ueleweke kwamba ni utume wa Maria. Piga mstari hilo. Utume wa Radio Maria ni utume wa Mama Bikira Maria. Radio hamna utume nyinyi kama Radio Maria, yani hamna utume kama tusipounganisha na Mama Bikira Maria. Na hivi utume wa Radio Maria ni utume wa Mama Bikira Maria. Yaani ni kama Radio Maria tunaingia hapa tunataka kuchukua ile nafasi ya mama. Ni ile nafasi ya mama tunataka kuichukua kwenye mazingira yetu, kwenye kanisa, kwenye ulimwengu. Ni utume wa Bikira Maria. Ni utume wa kumpeleka Yesu kwa wengine. Hapo tupige mistari. Ni utume wa kumpeleka Yesu kwa wengine. Utume wa radio ndivyo ilivyo. Utume wa radio tunashukuru sana Mungu upo. Sasa utume huo umetoka wapi? Ni utume wa Mama Bikira Maria. Ni utume wa Mama Bikira Maria. Ule muondoko wake kwa haraka, kwa haraka kabisa anaenda kupeleka kumsalimia, lakini anapoenda msalimia kwa kweli amebeba kitu cha pekee kabisa cha kiuokovu ndani yake. Na hivi ni utume wa kumpeleka Yesu kwa wengine, kama Mama Bikira Maria alivyoenda kwa haraka akampeleka Yesu katika ile familia ya Elizabeth na Zakaria, akampeleka Yesu akaingia mpaka kwa yule Yohani ambaye alikuwa hajazaliwa. Ni utume wa kumpeleka Yesu kwa wengine. Hilo ni lazima tulielewe vizuri sana. Ni lazima utume wa radio umpeleke Yesu kwa wengine.
Na ulete mabadiliko, mabadiliko ya kiwokovu, mabadiliko ya kiwokovu, watu wabadilike. Nyinyi wahudumu wa radio, hili mlisikie vizuri. Utume wa radio ni lazima umbebe Yesu, maana ni ule utume wa Mama Bikira Maria. Kama ni utume wa Mama Bikira Maria, Bikira Maria amebeba nini ndani yake ambacho kinasumbua wale wote wanaokutana naye? Amembeba Yesu. Na hivi kama ni kweli ni utume wa Bikira Maria, ni lazima ulete mabadiliko. Lazima umbebe Yesu na mahali unapokwenda. Nyinyi wahudumu niwafundishe. Mkiwa mnapenda kufahamu kwamba kwa kweli utume wetu kwa kweli una kazi, ni lazima ulete mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya kiwokovu. Watu wanaosikia mazuri juu ya utume wenu, nyimbo zenu nzuri, mahubiri mazuri mnayotupa, waweze kubadilika. Kama hawajabadilika, mjue pia kwamba kuna kasoro. Ni kwa nini? Kama utume wenu ni ule wa Bikira Maria, utume wenu ni wa Bikira Maria na unapaswa kumbeba Yesu, lakini hauleti mabadiliko. Bila shaka hujampeleka Yesu, umepeleka tu nyimbo nzuri na ngoma nzuri, kwa hiyo hujambeba Yesu. Utume huu ni lazima ni utume mtakatifu na wa maana sana, kwa sababu ni utume ambao ukichukuliwa vizuri katika maana yake, unakwenda kwa watu ukiwa umembeba Yesu. Na Yesu mahali alipo, kama tulivyoona, ni lazima alete mabadiliko ya ajabu, analeta nguvu ya ajabu ya kubadilika, analeta hamu mpya, analeta uelewa mpya, analeta upeo mpya wa mambo. Na hayo yote yanaelekea nini? Yanaelekea kwenye uokovu. Sasa ni lazima iwe hivyo. Na hivi iwe ni kwa hawa vijana wetu, wapendwa wetu wa hudumu, iwe ni kwetu sisi marafiki wa Radio Maria, yaani marafiki wa utume wa Maria, iwe ni kwetu sisi tunaosikia hayo mazuri tunayoshirikishwa daima kwa njia ya radio na hawa wapendwa wetu, mahubiri, nyimbo, ngoma, tafakari, ni lazima uwe umembeba Yesu. Sisi tunaopokea tujue kwamba kwa kweli, yani Yesu amekuja kwetu. Uwe umembeba Yesu, na sisi wenyewe tumhisi Yesu, na tuwe tayari pia kumshirikisha huyo Yesu kwa wengine, na ulete mabadiliko kwa wengine. Usipofanya hivyo, tutakuwa na wasiwasi mkubwa sana. Kwa nini unaitwa utume? Kwa nini ni Radio Maria? Waondoe Maria pale, waseme tu radio, utume wa radio, sawa tu. Lakini ukishaweka Radio Maria, yule mama wa Yesu, mara moja tunaingia. Ni utume wa Maria, ni utume wa kumpeleka Yesu kwa wengine. Na anapoenda kwa wengine lazima kunakuwa kuna mabadiliko ya kiwokovu. Sasa hayo mambo hayo lazima yabebwe daima na huu utume wetu. Na ili iwe hivyo kweli, kama sisi tunapeleka utume wa namna hiyo kwa wengine, tunahubiri utume wa namna hiyo kwa wengine, lazima turudi pale kwa Maria. Lazima na sisi tuwe na Yesu. Walatini wanasema nemo dati quod non habet. You cannot give what you don't have. Huwezi kutoa kile ambacho huna. Kweli, huwezi kutoa kile ambacho huna. Mama Bikira Maria anamtoa Yesu, anamshirikisha Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaye. Na sisi tunao toa huduma hii ili tuwe na hakika kwamba kwa kweli tunachokifanya ni sahihi. Ni lazima na sisi wahudumu tuwe na Yesu kweli, tumbebe Yesu wa Ekaristi ndani ya mioyo yetu, tumbebe Yesu anayetokana na neno lake takatifu katika mioyo yetu. Halafu huduma hii inakwenda vizuri sana kwa sababu inakuwa imembeba Yesu ndani yake. Kuna miujiza ambayo itatendeka tu kutokana na huduma hii, kwa sababu inaenda na watu ambao sio kwamba wanaifanya tu kwa maneno, wamembeba Yesu. Na sisi wengine ambao tunapokea mambo mazuri ya Radio Maria daima, tutakuwa kwa kweli tumeguswa tu kwa sababu huo utume unaokuja sio tabula rasa, sio kwamba hauna kitu ndani yake, una Yesu.
Na kama una Yesu lazima ulete yale mabadiliko na ile hali ya mshangao na kuhangaika iliyotokea katika ile nyumba ya Elizabeth na Zakaria. Hii lazima tuifahamu. Nemo dat quod non habet. Huwezi kutoa kile ambacho huna. Na hii sisi nyinyi wahudumu wa utume huu na sisi tunaohudumiwa tuwe waangalifu sana, maana huu utume kwa jina ni mtakatifu na unapaswa kuwa mtakatifu, maana unamleta Yesu kwetu, unaamsha tena hamu ya uokovu ndani yetu, ya maisha ya kiroho ndani yetu. Unaamsha hamu ya kujiunganisha na kanisa kwa namna ya pekee kabisa na mambo matakatifu ya Mungu. Lakini sasa sisi wenyewe tunaoushirikisha na tunaopokea, kama kwa kweli siku baada ya siku hakuna mabadiliko yoyote, sasa ni utume wa aina gani? Kwa nini tunauita utume wa Maria? Maana utume wa Maria ni utume wa kumpeleka Yesu kwa watu. Ndivyo ilivyo. Na Yesu akishakwenda ni lazima mambo yatokee. Kwa hiyo sasa tuombe sana ili kweli tunapokuwa ni mashabiki wa utume huu tuwe na Yesu. Tusiwe ni debe tupu linalolia vizuri tu lakini halina kitu. Na lazima tuwe waangalifu, maana ni ulimwengu wa sasa hivi, ni maneno mengi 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 mazuri tu, lakini kwa kweli unapoingia kwa ndani unakuta hakuna kitu. Maneno mengi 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 mazuri tu, tunaweza hata kuchukua Biblia takatifu tunaongea vizuri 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 tu, lakini hatuishi Biblia. Kweli au uongo? Tunaweza kuja misa takatifu hapa, misa takatifu inaadhimishwa, Yesu anateremka kila siku kila siku, na sisi tuko hapo, lakini kwa kweli hatujaguzwa. Kumbe ni maigizo. Hata Radio Maria. Lakini sisi tunaamini kwamba mko vizuri, na sisi tunapenda kwa kweli iwe hivyo. Lazima tujitahidi, tuisaidie kwa sala, kwa ushauri, na pia kwa kuwasupport kwa chochote kile wanachohitaji, ili utume huu umpeleke Yesu kwa wengine na umpeleke kila mahali, umpeleke kila mahali. Mimi nimeshawaambia hawa wahudumu, nyinyi sawa tu, mimi nafurahi sana hapa Moshi mko kila wakati, hapa ni jimboni kwangu, asanteni kwamba mko hapa kila wakati. Lakini nawauliza, mimi nawauliza hivi Kahama mmeshakwenda? Mimi sijasikia Radio Maria kule Kahama, kuna shida gani? Yaani mnapenda hapa Moshi kwa vile ni kuzuri kuzuri tu, kuna majengo mazuri mazuri tu na watu wazuri kama hao. Kwani msiende Kahama? Aha. Tunduru Masasi ipo? Ipo. Haya. Na kule Mpanda? Mpanda ipo. Na Bunda, Ukerewe, Kahama. Aha, Kahama ndio yenyewe tu yani. Kwa hiyo sasa muende kila mahali. Muende kila mahali. Mimi naipenda Kahama kwa sababu ni jimbo langu. Mimi nimekaa kule karibu miaka 20. Nafahamu maskini wa kule. Yaani watu wanapenda sana kusikia neno la Mungu, lakini walisikieje? Mapadi ni wachache. Yaani eneo mpaka ukute parokia nyingine ni kama kilomita 70, kilomita 100. Sasa kama mngeweza kupeleka Radio Maria kule pia, yani mumpeleke Yesu kule, yani mngekuwa watu wa maana sana. Nyinyi mkae hapa Moshi tu, yani muone watu wazuri wazuri tu kama wana kumuona askofu. Nendeni Kahama. Nendeni. Yani muende sehemu zote mpaka kule Ukerewe, mpaka kule Bunda, mpaka kule Tabora katikati kabisa, Radio Maria ingie kwa kweli. Watu wasikie nyimbo nzuri, wasikie mafundisho, tukiwa tunaamini tu kwamba kwa vile anatoka kwetu, watu ambao tunasali hivyo, tunampenda hivyo mama wa Mungu, huo utume umembeba Yesu ili mabadiliko yawepo. Kumbe hilo ndilo ambalo tunaliombea sana. Mimi mkienda Kahama, kama msichelewe maana naweza kufa mapema. Kama mkienda Kahama mwaka huu mwaka ujao, mimi nawachangia milioni 1. Kwa sababu ni jimbo langu nalipenda na watu wangu nawafahamu, watoto wangu wapenzi. Kama mkienda Kahama mwaka huu, imebakia miezi michache tu, au mwaka ujao mnapata milioni 1. Sasa msije 2021 kwanza unaweza kukuta nimeshafariki. 22 utakuwa umechelewa sana. Lakini kwa kweli kitu mnachokifanya nyinyi wahudumu ni kitu kizuri sana. Na nyinyi kwa kweli marafiki wa Radio Maria, kweli mnafanya utume mzuri sana. Mahali tu pa kufanya kazi lazima tusali, uwe unambeba Yesu, umembeba Bikira Maria. Isiwe ni siasa, maneno mazuri ya ulimwengu wa sasa hivi. Kweli kama unambeba Mama Bikira Maria, unambeba Yesu, ni kitu kizuri sana sana sana.
Ndio maana leo tunaalikwa tuuchangie. Tuuchangie. Sasa kuna mahali fulani nimeongea kwenye radio na vijana wetu, nikasema jamani, siku ya kuzindua kapu la mama inakaribia, naomba tulipambe kapu la mama. Yaani mlipambe kabisa, yani tulipambe liwe lizito, liwe lizito kabisa, alafu litawaliwe tu na Msimbazi, Msimbazi, yani Msimbazi. Sasa nimeanza kupata simu, Baba Askofu, unaposema litawaliwe na Msimbazi, yaani baba, una hakika na hizo fedha zinakwenda kwa Mama Bikira Maria zote? Kaambia yeye. Kwa hiyo kwa nini wana wasiwasi? Tumieni hizo fedha vizuri. Kila kitu kinachokitoa kiende kwa mama, kiende kwa utume. Walinipigia Baba Askofu, na tulipamba, wewe unasema tulipambe tu kwa Msimbazi, yaani liwe lizito kabisa, wanazipeleka wapi? Nikamwambia wanataka kupeleka kila mahali, utume uenee kila mahali Tanzania na kule Kahama na kule mpaka kule Mtwara, Tunduru, Masasi mpaka kule Njombe. Wakasema sawa baba, lakini fedha ni fedha baba. Kwa hiyo hayo mamsimbazi unayotaka yapambe kikapu, waambie baba wawe na moyo mkuu, wawe na mkazia Yesu, Yesu wa msalaba macho, maana fedha ni kishawishi baba. Mimi nawaambia, wameniambia. Sasa leo tunawachangia kapu la mama, lengo letu ni kulipamba liwe lizito kabisa, lipambwe na Msimbazi. Sasa nyinyi musali kila kitu kielekee huko kwa utume wa mama, utume wa Yesu, utume wa wokovu. Ndilo ambalo tunawaombea leo. Utume huu kwa kweli upanuke, ustawi, umbebe Yesu ndani yake, utangaze heshima ya Mama Bikira Maria, na pia uchangie sana katika utume wa kanisa wa kumpeleka Yesu kwa wengine. Ubebe tabia ya kimisionari ya hali ya juu kabisa, kuangalia wale watu ambao hawajamsikia Yesu, wana wasiwasi, hawaelewi juu ya mafundisho ya dini, katekisimu, hawaelewi juu ya Mama Bikira Maria, juu ya Yesu wa Ekaristi, watu hao wafikiwe. Na hiyo ni elementi mojawapo au ni kipengele kimojawapo kikubwa sana cha utume wa kanisa. Kanisa la kimisionari linahangaika sana na wale watu ambao hawajasikia juu ya Yesu. Na kwa kweli kama nyinyi utume Radio Maria mkiweza kuingia hapo, mtakuwa mmemsaidia sana Baba Mtakatifu, mmesaidia sana maaskofu na mmesaidia sana mapadi. Na hivi tunawaombeeni kila laheri na baraka za Mwenyezi Mungu. Utume huu uendelee kukua, utume huu uendelee kupanuka, uenee kila mahali, ili Bwana Yesu aendelee kusifiwa, aendelee kutukuzwa na kuinuliwa juu daima. Tumsifu Yesu Kristu.